Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wakati huu tunaendelea kutazama siasa za Urusi na Ukraine, hususan wakati wa mwendelezo wa vita vinavyoendelea, vita vilivyochukua takribani miaka 2.5. Wakati huu Urusi inasema kwamba ni Ukraine pekee ambayo haitaki kuingia katika mazungumzo. Ukraine inakuwa kimya na inakuwa nyonge kila wakati inapopewa mawazo na wengine juu ya mazungumzo yanayopendekezwa na Urusi yanapokaribia. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Wakati mataifa mbalimbali yakitafuta suluhu kati ya vita kati ya Urusi na Ukraine, Ukraine inadaiwa haipendi tena mazungumzo isipokuwa tu inahitaji Urusi iondoe majeshi yake huko Ukraine. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, alisema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia ushiriki wake katika wiki ya ngazi ya juu ya kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Amesema kila wakati makubaliano ambayo Urusi inaenda kila mara yanapotoshwa, Ukraine inapungua na haitaki kabisa. Wengi wamekuja na ushauri wa kufanya mazungumzo ili tuache vita, lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa mtu ambaye hapendi mazungumzo yoyote na sisi. Akitolea mfano kukataa kwa Ukraine kutekeleza makubaliano ya Minski na kuvuruga kwa mazungumzo ya Kiev mwaka 2022, Lavrov alikumbuka jinsi mjumbe mkuu wa Ukraine kwenye mazungumzo ya Urusi mnamo mwaka 2022 David Arakhamia aliposema kuwa waziri mkuu wa Uingereza wakati huo Boris Johnson alifika Kiev na kuishauri Ukraine kuendelea na mapigano. Hata hivyo, Ukraine kama ambavyo imeelezwa ni kwamba inafuata mkumbo, haitaki mazungumzo kutokana na baadhi ya nchi kuieleza kwamba inapaswa kuendelea na mapambano katika kuhakikisha inachukua maeneo yake. Hata hivyo, Lavrov anasema kwamba ikiwa Ukraine itaendelea na njia hiyo hiyo, ikiwa itaendelea kutumia ujanja tena ili kununua wakati, haitafanikiwa. Lavrov anasema Ukraine imehujumu milele uhalali wake, angalau mradi utawala wa sasa uko madarakani. Ninatumai sana kwamba marafiki zetu wa China na Brazil na wale wote ambao wamejiunga na kundi hili la marafiki wa amani watazingatia kikamilifu adabu na njia za uongozi kwa sasa wa Ukraine na majaribio yake yasiyokuwa ya mwisho ya kuwarubuni kila mtu kwa kuwadanganya juu yao. Haraka sana na kwa kiasi mambo yatabadilika, Lavrov alisema. Hata hivyo, amebainisha kuwa Urusi ina furaha kuona mipango yoyote kuhusu makazi ya Ukraine ikiwa ni pamoja na iliyopendekezwa na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, mradi tu itasaidia kuondoa sababu kuu za mgogoro huo. Trump anasema muda uliopita kwamba atahitaji saa 24. Sasa maneno ni tofauti, Lavrov alikumbuka. Tunakaribisha mipango yoyote ambayo italeta matokeo yanayotarajiwa na kunaweza kuwa na matokeo moja tu, suluhu ya tatizo hili kwa msingi wa kuondoa sababu kuu za mgogoro wa Ukraine, Lavrov amesema. Hata hivyo, Lavrov anayalaumu mataifa ya Magharibi, hasa Marekani na Uingereza kwa kutohitaji mazungumzo baina ya Ukraine na Urusi. Anasema nchi za Magharibi na nchi za NATO kwa kiasi kikubwa ndizo ambazo zinazorotesha mazungumzo baina yetu na Ukraine, na hivyo kwa kiasi kikubwa rais wao Bwana Volodymyr Zelensky naye anaona mipango hiyo ni muhimu kwake, na pengine kuendelea kuuawa kwa watu huko Ukraine kwake inakuwa ni sifa, Bwana Lavrov anaeleza. China na Brazil bado hazijatayarisha mpango wao wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Zilitoa matamko ya nia tu, Lavrov aliongeza. Sikuona mpango wa utekelezaji kwenye waraka, niliona tu tamko la nia. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alitangaza katika mkutano wa Celso Amorim, mshauri mkuu wa rais wa Brazil, kwamba China, Brazil na nchi nyingine za Global South zinaunda jukwaa la kuwezesha suluhisho la amani la mgogoro wa Ukraine. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alikosoa mpango huo na kuuita ni uharibifu. Msemaji wa wizara wa mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova akamjibu Bwana Zelensky akimwambia kwamba hakuwa na uwezo wa kuikosoa kwa sababu ni nchi za magharibi zinazofanya maamuzi yote kwa Kiev.
Zingekuwa ni nchi hizo, huenda Zelensky angekubali mazungumzo hayo, lakini kwa sababu si nchi za magharibi, anaona hakuna sababu ya kuendelea na mazungumzo kati yake na Urusi. Na Urusi yenyewe inaapa kwamba itaendelea na mapigano hadi pale Bwana Zelensky atakapokubali juu ya maeneo manne ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia kuwa chini ya Urusi na kuondoa majeshi yake. Mnamo Juni 14, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikataa masharti ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa mazungumzo ya amani, akimlinganisha na Adolf Hitler, dikteta wa zamani wa Ujerumani, katika eneo la Czechoslovakia mnamo mwaka 1938 hadi 1939. Hata hivyo, Zelensky amesema kwamba kinachofanywa na Putin ni udikteta, kutaka kututeka na kuchukua maeneo yetu. Putin alisema mapema Juni kwamba kama sharti la mazungumzo la amani, wanajeshi wa Ukraine lazima waondoke katika majimbo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia, na akaongeza kuwa Ukraine lazima itambue hatua ya Urusi kuchukua maeneo hayo, lakini pia itambue kwamba watu wa jamhuri za Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia ni kwa maamuzi yao wameamua kujiunga na shirikisho la Urusi. Kwa hivyo kitendo cha Ukraine kuendelea kung'ang'ania maeneo hayo ni kitendo kinachoenda kinyume na utaratibu, kwani jamhuri hizo ziliamua kujitoa katika nchi ya Ukraine. Majimbo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia yanadhibitiwa kwa kiasi kikubwa na wanajeshi wa Urusi. Urusi inadai kuchukua maeneo yote ya mikoa hiyo licha ya kutodhibiti miji mikuu miwili ya kanda katika maeneo ya Kherson na kule Zaporizhia, ambapo wanajeshi kiasi wa Ukraine wanaendelea kuwepo katika maeneo hayo kuhakikisha wanapambana kuyarejesha maeneo hayo kuwa katika milki ya Ukraine. Wanasema anachofanya ni kufufua unazi. Zelensky alizungumza na kuongeza kwamba anataka tuachane na maeneo yetu tunayoyamiliki, lakini pia anataka maeneo yetu yasiyokaliwa akalie yeye. Hana nia ya kuacha kupambana na sisi. Huenda akiyachukua haya atauchukua hadi mji mkuu wa Kiev. Hatuwezi kukubaliana na hili. Zelensky pia alilinganisha uamuzi wa mwisho wa Putin na hitaji la Hitler la kunyakua Sudetenland ya Czechoslovakia miaka 1938, wakati alidai kwamba hatakwenda mbali zaidi. Mikhailo Podolyak, mshauri mkuu wa wafanyakazi wa Zelensky, alisema katika chapisho lake huko X kwamba pendekezo hilo linachukiza sana sheria za kimataifa na linazungumza kwa ufasaha juu ya kutokuwa na uwezo wa uongozi wa sasa wa Urusi kutathmini ukweli wa kutosha. Aliongeza madai hayo kwa ufanisi yalifikia: tupeni maeneo yetu, toeni uhuru wetu, toeni uhuru wenu, tuacheni bila ya ulinzi, tuko tayari kuyalinda maeneo yetu. Yote ni udanganyifu kamili. Putin anataka kututeka, Putin anataka kuchukua maeneo kila mahali katika Ukraine. Putin anaihitaji Ukraine tofauti na tunavyohitaji sisi. Putin alitangaza kuyaunganisha maeneo ya mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia mnamo Septemba mwaka 2022. Moscow pia ikadhibiti rasi yote ya Crimea ya Ukraine tangu mwaka 2014, na mashambulizi ya Ukraine wiki chache baadaye yalikomboa baadhi ya maeneo ambayo baadaye tena yakarudi katika himaya ya Urusi. Mara tu atakapotangaza huko Kiev kwamba wako tayari kwa uamuzi kama huo na kuanza uondoaji wa kweli wa askari kutoka mikoa hii na pia kutangaza rasmi kuachana na mipango yao ya kujiunga na NATO, kwa upande wetu mara moja, kwa kweli dakika, amri tu itafuata kusitisha mapigano na kuanza mazungumzo, Putin alisema wakati akitoa matakwa yake ya kusitisha mapigano. Akaendelea kusema, narudia, tutafanya hivi mara moja. Kwa kawaida tutahakikisha wakati huo huo uondoaji usiozuiliwa na salama wa vitengo na miundombinu ya Kiukraine, alisema Vladimir Putin. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.